My people, my name is Muhammad Joseph. Ndugu zangu, leo nimefurahia sana kwa sababu naona nimeingia kazi zangu za kuchunga ng'ombe. Unajua mimi kazi zangu tu ni za kuchunga ng'ombe, na ng'ombe mimi nazichunga kwa ipasavyo kwa sababu mi najua, kwa sababu mi tangia nikiwa mtoto, wakati niko na miaka 7 nilianza kuchunga ng'ombe kwa sababu nilienda shule. Wakati nimeenda shule sasa nilikosa tu masomo mazuri kwa sababu vitabu nilikuwa sina, kalamu kwa sababu ya hali ngumu ya nyumbani. Nikaona ngoja kwanza niache shule, niache kusumbua wazazi kwa sababu hakuna pesa, ngoja nitafute maisha yangu kivingine tofauti. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia sana kwenye channel Muhammad Joseph, naomba sana kukanda subscribers, like, comment, share kwa watu 10. Najua tuko watu wengi sana ambao tunatumia YouTube, ambao ni wafuasi wa YouTube sana. Mimi sasa nikawa nimejiweka sana YouTube ili nione kwamba mwaka ujao naweza nikapata hela nikajenge nyumba, kwa sababu nyumba yangu niliyojenga mara ya kwanza, unajua kuna sehemu ambayo mvua inanyesha inapitiliza kiwango. Nyumba yangu mimi niliijenga nikaijenga sehemu ambayo ni kwa mteremko. Sasa nilikuwa sijaijenga vizuri kwa sababu gani? Nilikuwa sijaweka simenti. Halafu sisi huko kwetu sana sana wengi tunajenga nyumba za miti. Wakati nimejenga, mvua ilinyesha, kwa bahati mbaya ikaipitia, ikaponda kila kitu, miti ikaenda na maji, mabati yakabondeka bondeka. Ina maana sasa hivi ndo naanza kuona kama naweza tafuta hela ninunue mabati. Najua tuko wengi ambao tunasaidiana. Hapa mtu akinipea kama hata mabati 10 naweza shukuru sana. Mabati 10, bati moja tu, bati moja ni 1,000 ya Kenya. Na maana mabati 10 ni sawa na 10,000. Mtu akinipea tu hata 10,000 ya kununua mabati, ndugu zangu, naweza furahia, kwa sababu mimi kweli siwezi jiweka kwamba niko na nguvu sana ya kusema kwamba nitatafuta hela ninunue mabati, ninunue matafari, ninunue mchanga, ninunue simenti. Ndugu zangu, bila mchango wa kila mtu hapo nadhani sitatoboa. Nadhani sitatoboa, ni kama tu nitaingia tena mjengo wa nyumba ya nani ya miti. Na ujue mjengo wa nyumba ya miti sana sana mimi siupendagi. Kwa sababu gani? Muda wowote tu inaweza ikabomoka. Yes, unaona mimi nachunga ng'ombe. Yes, unaona. Nachunga ng'ombe tu kawaida tu. Na mimi tu yani najulikana kuanzia Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania. Mimi najulikana sana kwa sababu mimi ni mtu ambao nimechunga ng'ombe sana. Mimi nimechunga ng'ombe sana. Na kwa bahati mbaya mimi kweli nilikuwa napata hela. Mimi nilikuwa napata hela. Wakati nimenunua tu ndama ng'ombe kama hii, unakuta tu nyumbani wakati nimewaachia hii niende nitafute maisha tena kidogo nione kama naweza ongezea. Nakuta kwa sababu huko kwetu nakuta wengi wao wanakuwaga na wivu. Kuna mtu akikuona vyenye unajenga nyumba anaona uko na wivu sana. Yaani wakati unajenga nyumba yeye anaona si vizuri. Mwisho wa siku tu unakuta huyo mtu ameenda tu amenunua ugoro au ameleta dodoki ambayo iko na sabuni au chumvi, ameweka tu hapo. Wakati ng'ombe imekula sasa inaharibika. Unakuta ng'ombe imekufa. Nimenunua ndama mbili zimekufa kwa sababu ya binadamu wenzetu kabisa, kwa kununua tu vitu ambao haviwahusu. Unakuta tu ameweka vitu ambao haviwahusu, ng'ombe imekufa. Nimenunua kuku nyingi sana, kuku zimekufa. Nimeweka tu nani mbuzi zimekufa. Nikaona sasa, kwa sababu nimeona watu wananikalia sana, nikaona sasa hivi mwaka huu nilinunua kiwanja, nikanunua kiwanja cha 1,300,000 ya Burundi. Lakini wakati nimenunua hicho kiwanja, hicho kiwanja si kiwanja ambao ni kikubwa sana, mtu anaweza jenga nyumba ambayo anaweza kaa vyenye anataka. Ni ka kiwanja kadogo sana, yani ka kiwanja kadogo ambao nyumba inaweza ingia, ni nyumba yenye mabati 25 na sehemu naweza tengeneza choo, sehemu ndogo sana, na sehemu ya kujenga na nili bafu, kujenga jiko, unakuta tu hata hakuna sehemu ambayo unaweza tembelea. Ndio maana sasa hivi ninajitafuta ili nione kama naweza pata pesa nzuri sana nifanye na nili.
Niende nikanunue kiwanja kikubwa sana kama heka moja. Maana heka moja unaweza ukajenga, ukafanya chenye unataka. Yaani kila kitu tu, mizunguko, ukafuga bata, ukafuga kuku, ukafuga ng'ombe, farasi, kila kitu tu unaweza ukafuga. Ndugu zangu ambao mnanisupport, tafadhali sana naomba kusubscribe na kulike. Mi jina mimi naitoka Muhammad Joseph. Natokaga Burundi kweli kweli. Mimi natoka Burundi. Wengi tu wanashangaa kwa sababu mimi naongeaga Kiswahili. Mimi naongeaga Kiswahili kwa kutokana na maisha. Ndugu zangu, najua wengi Burundi hawaongeagi Kiswahili. Wengi wao unaweza ukaenda huko, unaweza ukazunguka, ambao mwenye utapata ambao anaongea Kiswahili, jua huyo mtu ni mtu ambao na yeye ana ujuzi wa kutembea kama mimi. Ina maana natembea Tanzania, watu wameingia Tanzania sasa kwa sababu ya maisha magumu, utajua Kiswahili na utajua hiyo Kifaransa wanaosema, maana hutaenda shule uende usome Burundi ujue kwamba utafanikiwa kupata hiyo Kiswahili. Hakuna siku ambayo utaenda uongee Kiswahili wakusikilize, kwa sababu sisi kabila yetu tunaongeaga Kiburundi na hakuna mambo ya Kiswahili. Kiswahili ukienda unaenda Kariakoo, Bujumbura, huko katikati ya mji ndio utasikia watu wengi, kwa sababu huko kuna vitu vingi sana. Kuna watu wanaongea Kiswahili, kuna watu wanaongea Kiingereza, kuna watu wanaongea Kikuyu. Yaani kabila nyingi nyingi tu unakuta zinafikia huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahitaji ya biashara. Sasa ndugu zangu, ndo maana mimi sasa wakati mnaona mimi nimeongea Kiswahili, inabidi tu mtanivumilia tu mnisikilize hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Sisi kwetu hatusomagi. Inabidi kama sasa hivi wakati mimi nitakuja kusema kwamba nimeongea Kiingereza, ni vyenye nitakuja nijipate kwa maisha. Yes, nitajipata kimaisha. Wakati nimejipata kimaisha, unajua kuna vyenye unaweza tafuta hela utoboe. Na ukitoboa sasa ndo utaingia wapi? Unaenda huko, unaweza enda Uingereza huko ukikaa kama miaka 2, kwa sababu mimi kama mimi nikikaaga sehemu ambao watu wanaongeaga Kiingereza, siwezi kaa mwaka sijakijua hiyo Kiingereza, kwa sababu nitakijua Kiingereza vizuri sana. Kama sasa hivi najua Kikongo, najua Kiswahili, najua Kiburundi, najua Kinyarwanda, eh? Ina maana hizo kabila zote, hata Kisukuma nakijua. Ina maana hizo kabila zote ni kwa kutokana na vyenye kichwa changu kinanasa. Ndugu zangu, ndio maana nawaombaga sana kufyonda subscribers, like na mcomment, wakati na mimi nitakuja nijipate kimaisha. Cha kwanza tu ni kuingia Uingereza huko, South Africa, niende nikatembee huko Misere. Kajenge nyumba yangu nzuri sana, nitajenga nyumba nzuri sana. Cha kwanza hata mimi sina wale kama wale watu nakuta mtu anakwambia mimi nikipata hela sijui nitanunua gari, sijui nitajenga magorofa, sijui nitafanya. Mimi nikijenga nyumba yoyote tu ambao nitaona kwamba chini kuna cement, kuna sola ambao nitaona kila kitu. Mi kwangu naona ni vizuri sana kwa sababu mimi sina tamaa, sina tamaa. Kuna mwingine unakuta anaweza enda kufanya kazi sehemu wakati bosi yake amempa kama 300,000 eti nitunzie, huyo mtu anakula hiyo hela. Ina maana huyo ako na tamaa. Unajua ndugu zangu, hii pesa ambao mtu anaweza kwambia chukua hii hela uende unitunzie, ina maana huyo mtu anakupima. Alafu cha kwanza tamaa ni mbaya, maana pesa unaweza ukaiiba, lakini kiubaya pesa ukiiba haitakusaidia. Pesa huwezi iba of course ikusaidie. Kwa sababu gani? Hiyo pesa umeitafuta kwa kimagendo, lakini pesa ukiitafuta kwa nguvu zako, kwa nguvu zako uone pesa ndio hiyo umeishika kwa nguvu zako. Ndugu zangu, hiyo pesa kutoka ni ngumu sana. Ina maana utaipangilia kila kitu na kitaenda, na Mungu atakujalia na ataweka nguvu zake humo ndani. Lakini wewe hiyo pesa ukienda ukiiba, kwako Mungu atakulani, na hiyo pesa ukiitafuta kwa nguvu zako, ndugu zangu, hiyo pesa kutoka ni kitu kigumu sana. Ndio maana naweka tahadhari kwa watu ambao ni wanayokuwa na tamaa, ambao wako na tamaa. Mbele ya Mwenyezi Mungu huwezi kuwa na tamaa, utafanikiwa, huwezi fanikiwa. Au yule mtu ambao mko kazi pamoja, kama sehemu ambao ni kwa kampuni, halafu huyo mtu mwenyewe amejaa, yani uchonganishi sana, huyo mtu kufanikiwa ni kitu kigumu sana. Kwa sababu gani? Mwenyewe amekaa na uchonganishi, anakaa kuchonganisha watu, anakaa kuwatesa tesa, kufanikiwa ni kitu kigumu. Huwezi fanikiwa namna hiyo. Sasa unafanikiwaje wakati wewe unachonganisha wengine? Utafanikiwaje wakati wewe hufanyi kazi kama wengine? Wewe ni kukaa na kuwachonganisha, ni kukaa na kuwaonea. Hiyo ndio kitu ambao kwa binadamu wengi ambao wanajichukia. Ni kitu ambao watu wanajichukia. Si vizuri sana kuchonganisha mtu. Ndugu zangu, na tamani wengi sasa ambao mnanifuatilia. Mimi sasa hivi nimefika subscribers 300. Ina maana sasa tunatakiwa tufikishe 1000, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao na watu ambao mnanifuatilia tutafika wote, na Mungu atawajalia. Yes, na watching hour ndo bado sijapata vizuri. Watching hour niko na 7. Ina maana watu hawaochi vyenye natakiwa, lakini kusubscribe wala subscribers. Ndugu zangu ndo nawaomba sana, yaani nawaomba sana kunifuatilia, naomba kunifuatilia uwe wapi na wapi, South Africa nzima yote ambao tunasikiliza Kiswahili, inabidi tufuatiliane, tuongezane nguvu. Ni vizuri sana kutambuana. Yes, ni vizuri sana kutambuana, na ni vizuri sana wakati uko na kasherehe mtu kumuita kwako akuje aone sherehe. Mi natamani watu wengi ambao ni wa YouTuber wanisupport na wanisaidie. Wanajuaga mwenzenu wakati amekwama sehemu, maisha ni kusaidiana. Yeah, unajua kama sasa hivi mimi kitu ambao naweza kukuambia kwamba ni kwa nini ambao naweza ita usaidizi. Unajua huko Burundi kweli pesa kweli, pesa yetu ni ndogo sana kuipata, lakini wakati uko kazi unajua unaweza enda ukafanya kazi kwa 10,000, 7,000, lakini kitu ambao kinabeba hiyo pesa ni kitu kigumu sana. Unajua kama sasa hivi mimi nafanya kabisa sehemu nzuri sana, maisha yangu yako sawa, si kama zamani. Pesa naipata, lakini pesa kuipata tatizo ni ngumu. Unakuta pesa wakati umeipata kuna shida nyingine imetokea, hiyo pesa imeenda. Unaweza ukapata 7,000 leo, wakati sasa unataka kununua mabati, unakuta kama kwenu kuna mtu amegonjeka anahitaji hela, unamtumia hiyo hela. Wakati umemtumia sasa ndo tunakuta sasa hiyo pesa imetumika, alafu imesababisha vitu vingi sana, watu wapate nguvu. Lakini mimi kama mimi nahitaji pesa sahi ya kujenga, kwa sababu sina kitu ambacho kinaweza beba pesa. Sasa hivi nikipata sawa sawa na 50,000 ya Kenya, sasa hivi niko na uwezo wa kujenga nyumba ya matofali. Sisi kwa sababu huko hatujengi nyumba ya matofali ambayo ni ya block, tunajenga nyumba ambayo ni ya matofali ya udongo, tunaweka simenti kila kitu vizuri. Lakini sasa hivi nahitaji 50,000 ndo nijenge nyumba, nimalize, niweke simenti kila kitu. Asante sana kunifuatilia ndugu zangu.